Kusoma Suratul Fatiha katika swala hizi za sauti, mnakaa kimya mpaka imamu atakumaliza, halafu akimaliza na nyinyi mnasoma. Anawaacha mnamaliza, halafu anasoma aya moja au aya mbili au sura au nusu sura baada nini ya kumaliza kwenu, ndipo anarukuu. Kusoma sura baada ya alhamdu ni sunna. Unaweza ukasoma sura nzima au ukasoma aya mbili au tatu au nusu sura au robo sura au robo tatu ya sura au sura nzima. Wala sio lazima usome Suratul Baqara, wala sio lazima usome Suratul Nisa'i. Hifadhi zetu ni ndogo, na ndio kuna baadhi ya maamuma no maimamu wengine kwa kutokujua uthamani wa ibada, kwa kutaka aonekane tu yeye ni hafidh, ni mwanachuoni mzuri, anakurupuka na sura ambazo hata akikwama neno moja huku nyuma hakuna hata mmoja kumkumbusha. Hizi sura fupi fupi hizi ni muhimu zisomwe kwa kurejewa rejewa. Kuna mtu mwingine anaelewa kitu kwa kukisikia mara kwa mara, kuna mwingine mpaka afanye nini, afundishwe. Lakini tumeambiwa vile vile imamu anaposwalisha anatakiwa aifanye swala yake isiwe ndefu, aifanye swala yake iwe ya wastani, kwa sababu hajui hali ya maamuma alionao. Kuna wengine ni watu wazima hawezi kusimama muda mrefu, kuna wengine ni watoto wadogo hawezi kustahimili kusimama muda mrefu, kuna wengine wa matatizo ya kuhitajia kwenda uwani kila baada ya dakika 5, yupo hapa anaswali na yeye. Kuna mwingine anataka amekuja kutikia wito wa jamaa ili baada ya swala aende kwenye mahitaji yake, labda kuna mahali anafuatilia riziki yake. Sasa wewe ukiswalisha ukasimamisha kisimamo kirefu, sura ndefu, utawafanya watu huku watoe katika swala. Aliyobanwa na haja ndogo atajenga hisia za kubanwa. Hayo yote imamu anatakiwa yaangalie. Tunaelewana? Kwa hiyo kusoma Suratul Fatiha wakati imamu anaswalisha swala ya sauti, yeye anaposoma alhamdu, maamuma wote mnatakiwa mkae kimya. Mkishaitikia amin, na yeye anakaa kimya kuachia nafasi ya nyinyi kusoma. Lakini pia kwa imamu yoyote anayeswalisha anatakiwa atambue taratibu hizi kwamba kuna baadhi ya visimamo imamu anatakiwa akae muda kwa lengo. Mfano ile takbiratul ihram, Allahu akbar, sio Allahu akbar na sasa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila akileta takbiratul ihram huwa anakaa kimya kwa ajili ya kusoma dua ya ufunguzi wa nini wa swala. Allahu akbar, moyoni Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima wa ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ndio baadaye bismillahir rahmanir rahim. Sasa.
Nini? Alhamdu. Ukimaliza alhamdu ukae kimya, ili maamuma waliokaa kimya kusikiliza wewe wapate muda kusoma nini? Alhamdu. Wakimaliza ndio usome aya utakazoamua kusoma kabla ya kufanya nini? Kabla ya kurukuu. Sasa ni kosa kubwa kwa imamu atapoleta tu takbira halafu na saa hiyo hiyo akaanza kusoma alhamdu waladhdallina amin, maamuma hawajasoma sura tayari ameanza kusoma sura. Huu sio utaratibu wa ibada. Na humu mwaga tunakirimiana kuswalisha, shekhe pita, shekhe pita, shekhe pita. Elewa, ukipita mbele ujue haya mambo. Unaposimama hapo lazima uwe na dhana kwamba umebeba dhamana ya watu wote walioko msikitini, ibada yao ipo juu yako wewe. Kwa hiyo kuna maamuma kuharibikiwa swala kwa sababu ya nani? Ya imamu. Inahitaji utulivu, inahitaji umakini katika kuongoza watu. Imamu mwongozaji ni sawasawa na dereva anaendesha basi lenye watu wengi, lazima uwe makini katika hilo. Lakini ikiwa ni swala mfano kama vile ya adhuhuri na alasiri, swala ambayo si ya imamu kusoma kwa sauti, inabidi baada ya takbiratul ihram wote na wewe na imamu wako wote mnasoma moyoni ndio ufunguzi wa swala. Mkimaliza wote mnasoma nini? Yeye anasoma alhamdu na wewe usome nini? Alhamdu. Ukimaliza alhamdu unatafuta sura yote utakayoweza kuisoma, lakini unaanza tu bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath, mara Allahu akbar. Wewe umeitwa maamuma kwa ajili ya kumfuata nani? Imamu. Sasa huwezi kunuia kuwa wewe maamuma alafu imamu anarukuu, wewe bado umefanya nini? Umesimama. Imamu anaitidali ndio na wewe, yani mnakwenda huyu kainama, huyu kainuka. Hiyo sio taratibu za nini? Za kiibada. Kwa hiyo nguzo ambayo imetuchukua muda mrefu ni hii Suratul Fatiha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, hana swala yule ambaye hatosoma Suratul Fatiha. Naomba tuishie hapa ili kutoa fursa. Tumesoma nguzo nne: alqiyamu, kusimama, tukasoma an-niyatu, kuleta nia, tukasoma takbiratul ihrami, kuleta takbira kuhirimia swala, tukasoma kusoma Suratul Fatiha. Nguzo ngapi hizo? Nne. Sasa tuulizane katika hili,